Bien, you good?
I'm good, I'm great.
You know the meaning of bien kwa Spanish?
Niambie.
Fine.
Najua.
Fine. Ah, you know that. So uko bien.
I know, I know. Bien. Niko bien. Mi ndo bien, yani niko bien.
Oh yeah? Oh yeah. Karibu sana Tanzania kwa mara nyingine.
Asanti, asanti, asanti.
Hii ni mara ya ngapi kufika Tanzania by the way?
Ah, nikianza kuhesabu atakuwa mandugu.
Hautaweza.
Atakuwa mandugu nikihesabu.
Ah, okay.
Ndugu yako anafaa tu aje kwako tu.
Ukihesabu. Usihesabu anakuja mara ngapi mara ngapi.
Hata usihesabu.
Unapenda nini kwenye nchi yetu?
Ni I think sijui, nawapenda tu, ni love. Nikikuja hapa si feel ni kama na struggle kukua hapa. Na feel roho yangu iko free. Napenda chakula, napenda watu, napenda mziki, napenda vibe ya Dar. Vibe ya Dar ni top. So why not?
Hivi wewe ukisema unakuja Tanzania unakuja Dar tu?
So nimeenda Tanzania, nimeenda Mwanza, nimeenda Dar, nimeenda Moshi pia, na nimeenda Arusha mara nyingi. Yani Arusha nimeenda hata yani ile kutembea, si kikazi hata kutembea tu.
Karibu na kwenu.
Nimeenda Arusha mara nyingi sana.
Unachokipenda hasa ni ile movement ya watu, namna wanavyokuchangamkia na nini.
Ah, napenda tu yani kukua kwa place yenye nasikia Kiswahili sanifu in a very sophisticated way. Alafu pia tu love. Love ya Tanzania ni different.
Hivi ushaenda sehemu watu hawaja kurecognize kwamba wewe ni msanii? Yaani ukaishi tu in normal way.
Tanzania? Labda tukishoot na AY tulienda kwa sehemu nyingine hapo, ilikuwa huko Masaini huko ndani, huko Ngorongoro huko. Huko hawanijui.
Watu hawakujui kabisa. Uli feel weird kwamba hey, hamnijui.
Hawanijui. Hapana, ilikuwa poa.
Eh.
Ai, zi. Hauwezi shibisha uki expect watu wakujue. Kwanza kama wakujui ndo nzuri.
Una live your life like.
Alafu pia mtu kama hakujui yani anakutreat kama mtu.
Unahisi wakijua kama huyu ni star kuna namna wanakutreat vibaya?
Mtu akijua ni star anataka kitu kutoka kwako, hata kama si pesa, itakuwa tu ni anataka kitu yani, kuna expectations amekuwekea. Lakini kama mtu akujui anakuserve tu, anakuuzia kinywaji, anakuuzia nini, anaenda.
Ah, hizi za kupigwa pigwa hela nyingi kumbe unakutana nazo sana.
Mazee nazilipa yani.
Hadi Kenya.
Aya, yeah, usiongee.
Hapa Bongo.
Usiongee bongo. Hapana, wabongo yani wamenichukulia kindugu. Alafu pia unajua wabongo wanajua wasanii wao ndo wana pesa. Kwa hivyo wanatoanisha Diamond, mimi wanitoanishi.
Ah, okay. Nimesikia unasema umekula wali na samaki mchana. Wamekuzia shilingi ngapi?
Kama elfu, sikuwa naangalia, okay, tulikuwa wengi, nililipa bill kwa meza nzima ya timu yangu.
Ah, pengine umekula sehemu expensive. Kuna chimbo huko na inatakiwa uende.
Nilikula sehemu inaitwa Kirikou.
Ah, okay.
Na ilikuwa tamu sana. Sikumbuki hiyo bill ilikuwa pesa ngapi, but ilikuwa very nice.
Ilikuwa very nice.
Nimehave lunch.
Unapenda chakula gani hasa?
Nimekula samaki wa kupaka na seafood, nilikula seafood wa nazi na wali.
Ndio hicho unapenda au umekutana nacho kwa mara ya kwanza?
Ndio hicho napenda yani.
Ah, mara kadhaa ukija hapa unakula chakula.
Lazima, lazima. The first thing nakula lazima ikuwe seafood ya nazi ama samaki wa kupaka ama.
Oh. Kuna sometimes unatamanigi kurudi Tanzania sababu ya chakula?
Sababu ya chakula?
Kumbe umemiss chakula.
Si sababu ya chakula pekee, lakini chakula chenyu ni tamu.
Thank you so much. By the way, hongera sana Safari.
Asante.
Mimi nimeisikiliza, huwezi kuamini, kwa mara ya kwanza jana.
Okay.
Na leo nimeshinda nayo.
I mean, imetoka jana. Imetoka jana.
Oh, nimekuta imekuwa suggested pale YouTube, nikasema okay, ngoja nisikilize.
Oh. Imetoka jana. Safari imetoka jana, ndio my latest single.
Oh. Kumbe niko updated.
Uko update, uko, you know, you know, you know, you know.
Yo, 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 yo.
Uko updated, mazee. Safari imetoka jana.
Hongera sana.
Asante, asante.
Ni ngoma kali. Zile inshallah mashallah, nikasema huyu alomshirikisha ndo kafanya aimbe hizi zote.
Actually kusema tu kweli ni Sultan. Ni Sultan.
Utaka kwenda nao sawa.
Sikutaka kwenda na usawa yani, ni kuandika nyimbo ambayo inatusuit sote wawili, na nyimbo ambayo iko na mada ya maana na message ya maana kwa watu.
Unajua nilichokipenda mimi ni namna unavyozitofautisha zile. Inshallah, mashallah, alhamdulillah.
Ni maneno ya Kiswahili hayo, si ndio?
I like that. Yeah, na nimependa ulivyozitumia kwenye wimbo.
Unajua Swahili na Arabic ziko na very many similarities, na maneno hayo yanatumika katika hizo lugha zote mbili tofauti. So hapo ndio mimi na Sultan tunapatania.
Oh yeah. Ngomako imetoka. Ni ngoma ambayo sio kama zilizotoka, lakini strategy zinaweza zikawa tofauti labda kwenye kufanya promotion na nini, pengine kutokana na collab yenyewe. Unataka uende na kule kwao kufanya tour?
Lazima.
Wow.
Lazima. Yani mziki, utamu wa mziki ni kwenda katika area zingine Na kushirikisha mambo yao katika mziki wako, na kuenda kula new cultures, na hivyo ndio cultures zina grow. So ni important sana wasanii wa Tanzania wakuje Kenya wapige show huko. Na mbona tusiende Somalia? Tusikie wanasemaje Mogadishu.
Hauogopi?
Naogopa nini Mogadishu? Si tunaenda tu.
Yeah.
Kuna watu huko, hao watu huko hawaogopi.
Yeah.
Wanaishi.
Okay, I like your confidence, man.
Tuende tuwapigie show, wafurahi, turudi home.
So sasa hivi tunaanza kula na show za Mogadishu.
Kwanza za pesa. Cheki, kuna tikiti za kuuzwa si Mogadishu peke yake, lakini Wasomali wako duniani kote, dunia nzima. Sultan Serar ni the biggest Somali artist. Sultan Serar anajaza O2.
Oh.
Sultan Serar anajaza arenas Norway. Anajaza in any place kwenye Sultan Serar alikuja Kenya.
So ulikuwa na target yako kabisa.
Sultan Serar alikuja Kenya, alichezea watu 6,000 in a very nice arena. Like that's hizo ni numbers crazy. Mimi najua wasanii wa Kenya ambao wajazi kama Sultan Kenya. Kumaanisha kwamba kibiashara pia ina make sense kuimba na pia kisoko Sultan amepata sasa Watanzania, wa Kenya, watu wengi wanamsikiza sasa.
True say. Hiyo imekuwa win-win situation.
Kabisa, yani win-win. Na hata si hiyo ni kibiashara, lakini kiroho hiyo nyimbo imeniongelesha mimi vitofauti.
Kwa nini?
Message yake ni poa sana.
Okay. Okay, lakini ni ya mapenzi ya?
Si ya mapenzi, ni kuhusu safari.
Ni safari iwe ya mapenzi, iwe ya muziki, iwe ya movie.
Ni safari ya mapenzi, ya mziki, ya life, safari ya maisha.
So ni inspiration.
Naam.
Oh, I like that. Tuko kwa ajili ya Darasa Tanzania.
Yep.
Darasa ni brother yako yani kabisa. Wewe mwenyewe unamtaja hivyo.
Ndugu watoka nitoke.
Ndugu, nani mkubwa sasa? Nani anatangulia?
Darasa mimi nimemshinda na hata sijui by the way, huenda akawa tuko same age.
Hamna hizo stories za kwamba una
Hata sijai muuliza. Darasa ni mtu wangu wa karibu.
Mara ya kwanza umekutana na Darasa ilikuwa?
Mara ya kwanza tumekutana Darasa ni amekuja Nairobi, akaja kwa nyumba yangu because tukifanya nyimbo ya Nobody hatukuwa bado tumewahi kutana, lakini tulikuwa tunaongea kwa simu sana. Akanitumia track, nikafanya ngoma, nikamrudishia. Lakini mara ya kwanza kukutana ni alipokuja kwangu Nairobi hadi akaja kwangu, nilimhost.
Ulimhost? Oh, that's nice.
Lakini akawa hawezi kula manake wakati huo ilikuwa ni Ramadhan.
Oh.
But
Wewe ulikuwa na fast? Au yeye?
mi ni Mkristo.
Ah, okay. Okay.
Mi ni Mkristo. So nikakaa nikachill na yeye. Na tangu hiyo siku tu nikija Tanzania, imagine kama niko studio, nikirekodi kwa studio kwa Marioo, Darasa aliniambia unasikia njaa eh? Akanitumania chakula sijui kutoka wapi hapo, kuku nini akanifanya delivery mazee, akanitumania chakula mpakani.
Akakufanyia delivery.
Darasa ni mtu wangu wa karibu yani.
Unavyosema alishindwa kula kwa sababu ilikuwa Ramadhani, una feel guilt kwamba nilitaka kumuhost.
Ningempikia, nilitaka nimpikie. Harmonize alikuwa kwangu juzi, tukakula kabisa, ilikuwa Disemba. So Marioo akaja kwangu pia tukala yani. Darasa alivyokuja wakati huo ilikuwa ni Ramadhan. So akawa ilikuwa mchana, ilikuwa bado watu hawajafungua.
So unaona kama ah, man. Okay. Marioo, Darasa ndo alikukutanisha na Marioo?
Hapana, nilipatana nao wote tofauti. Aba ndo mwenye kunikutanisha na Marioo. Lakini nikapata pia wao ni marafiki sana. Na siko surprised ni marafiki, maanake wote wawili ni watu wazuri sana.
Sana. Ni wanoma sana, wa deadly.
Alafu kisanii pia wote wako top.
Okay. Wewe ukaribu wako na Marioo, Darasa, Harmonize, yani kuna watu ambao hata kama huoni kama ni washikaji wenyewe, lakini wewe kwako ni washikaji kabisa. Kama hivyo unasema Harmonize, ukienda kwa Alikiba pia, yani unafanya nao kazi vizuri kabisa. Nikienda Kenya pia ni hivyo hivyo, unapiga story na Willy Paul, unamsikia nani yule bouncer.
Mi sina maadui. Sinanga maadui. Mi napiga story na kila mtu. Mi ni rafiki ya Kiba, mi ni rafiki ya Diamond, mi ni rafiki ya Harmonize, mi ni rafiki ya Willy Paul. Mi ni rafiki ya kila mtu.
Wakati
Jina langu ni Bien Aimé. Bien Aimé kwa Kifaransa ni well loved. Yaani kumaanisha mtu ambaye alipendwa sana, anapendwa sana, well loved.
Oh. So let love lead.
Sasa mimi naongoza na love. Sinaga maadui.
Okay. Niliona comment yako kwenye ile issue ya Diamond na Willy Paul. Yani ilikuwa OP kabisa. Yani kwamba wewe Oji ulikuwa hapo na uliacha vurugu zifanyike. Wasi ni bouncer tunakutegemea kwenye industry.
Khaligraph ni ndugu yangu mdogo. Nimemlea.
Nimemkuza kisanii hadi namuona sasa, anazika. OG ni mtu wangu wa karibu. Ni brother yangu sana.
Unasema niliona kwenye interview moja unasema alikutumia pesa alafu akakwambia mimi sitaki hayo mambo ya benki, akakutumia tu kwa simu.
Alinitumia. OG ni mtu wangu. Mimi na Khaligraph pia tumetoana mbali yani. Lakini si nakwambia ni mimi na undugu na wasanii wengi. Mimi sina maadui mimi.
Umewahi kufika kwenye nyumba yake kweli? Hiyo mpya?
Nimeiona, nimefika. Ni vitu mimi si mtu, nimepata inspiration mbaya sana.
Umepata inspiration?
Pia mimi nataka kuwajengea ikulu.
Hiyo ni ya mwaka gani?
Nataka kuwajengea bonge la kasri.
Kasri kama la Mwijaku.
Cheki. Nataka kuwajengea bonge la kasri, yeah, ambacho kitatisha hapa East Africa. Yani hakutakuwa na nyumba kama hiyo hapa East Africa. Hapo nje nataka kupark magari tofauti. Kila mtu na vibes zake mazee. Wengine watajenga nyumba, wengine wataishi, watakodisha, wengine wataomba room, lakini vyote tunavyoyachapa duniani hakuna mtu anaenda nayo, hakuna mtu anaenda nayo mahali.
Hauna kitu ambacho wewe unatamani, yani iko ndo uchizi wako. Wanasema wengine machizi magari, wengine machizi majumba. Wewe ni nini unachokipenda sana?
Mi uchizi wangu. Uchizi wangu tu ni community na family na watu wangu tu, yani wenye na watu ambao mimi nawapenda wakuwe happy. Of course nataka kuwa na pesa, juu pesa inarahisisha rahisisha vitu hapa, lakini kuna vitu pesa hizi fix.
Sahi, sahi. Kama?
Kama umetoa ngoma na imekataa kuhit, hata ukiwa na pesa aje. So imagine mimi naomba tu Mungu yani anipatie buheri wa afya, nitoe hits milele. Isifike wakati natoa ngoma na hit ama ati watu wameshanichoka. Hiyo ndio mimi naogopa zaidi than hiyo, ukiniambia hiyo ama pesa. Unaniget?
Nakuelewa. Kuna siku ulitoa ngoma ukaona hii haijaondoka kabisa.
Zinaondokanga.
Zote. Ni wana.
I mean kuna ngoma zingine zitaondoka zaidi ya zingine, lakini hatuimbi ngoma ndo ziondoke. Tunaimba ngoma kujiexpress, tunaimba ngoma kujibamba, tunaimba ngoma juu tunaweza mazee.
Oh yeah.
Wakati utafika ambazo hatuwezi imba hizi ngoma, yani tutakuwa tumezeeka.
Sahi.
So yani sasa hivi venye tunaweza ziimba, tuziimbe. Zirahisishe maisha. Wewe umesema umesikiza ngoma tangu jana, unaisikiza kwa maisha yako, yani muziki unafanya maisha yanakuwa rahisi.
Sahi. Unaweka muziki, unafua, unaendelea kwa urahisi kabisa.
Exactly. Exactly. Yani muziki ni ya maisha. Muziki si kutafuta hits.
Hivi kwako wewe Bien, ukiwa tofauti na ku make music na nini, ni kitu gani unakifanya in fun way? Yani kwamba tukimwona Bien anafanya hiki hapo ndo anajisikia raha, yani hapo ndo ana enjoy the moment.
Nikiimba tu, imagine.
Ni muziki tu. So maisha yako ni muziki, muziki, muziki.
Ni muziki. Imagine, honestly, sina, nimejaribu, sina kitu kingine nafanya nipatia raha. Muchi za basketball.
Wewe ni mrefu pia.
Muchi za basketball for fun, lakini sasa unajua pia nimezeeka sana magoti.
Yanauma.
Magoti yanauma. So sasa hii yani ni muziki tu.
Yanakataa kabisa.
Honestly na enjoy kazi yangu. I mean, si feel ni kama ni kazi pia. Hata mtu akiniambia ati, "Oh, Naimu unapiga kazi sana."
Hivi
Hiyo si kupiga kazi.
hiyo ni enjoyment.
Hiyo ni raha tu, niko studio, Intercontinental.
Minister of enjoyment.
Unajua Dangote.
Oh, yeah. Hatari. Ni nani ambaye ni role model kwako?
Mtu yoyote ambaye amejijenga kutoka chini mpaka juu na ni role model kwangu. Manze. Ni role model kwangu Alikiba vile ameimba kwa muda mrefu na bado Kiba ni Kiba tu. Unajua, imagine over 25 years. Ukisikiza tu Alikiba na bado he is the hottest artist.
Okay.
Ni role model kwangu mwenye Diamond ametoka Tandale mpaka huko.
So kila mtu anajituma
Kila mtu ambaye anajituma yani ni respect, ni role, ni kitu, ana kitu cha kukufunza.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimeangalia baadhi ya wasanii ambao wake zao ni managers zao. Kwa mfano Wizkid. Wizkid mama watoto wake ndo manager wake, wewe ni mke wako kabisa, so mama watoto mke kabisa. Kuna clip moja nimewahi kuiona, kuna dada kama alikuwa anacheza na wewe. Alafu mkeo akaja akamtoa. Mkeo akaja akamtoa, watu wakasema, mbona kama meneja ameona wivu tena. Ni ilikuwa hivyo?
Msanii ambaye anaenda kupanda kwa stage. We tokeni hapa nyi wawili ma manager. Nende, endeni, endeni please. Ginimbi toka hapa. Alikuwa anafanya kazi yake hapa kama manager. Wife yangu ukimwona kwa hiyo mode, ako kwa manager mode. Saa zingine ana switch anakuwa kwa wife mode.
Ah, okay. I like that.
So usikuje kuniletea upuzi before nipande stage. Naenda kupanda stage. So kuja hapo unaanza kunisugua.
Unaharibu kazi.
So, alivyokuja pale kuna namna ilikukata like wewe unaharibu hawa mashabiki bana.
Hapana. Hapo tuko kazi.
Imetokea mara ngapi?
Kila saa wasichana wananirushia nini bra kwa stage, wanafanya nini?
Imetokea mara ngapi? Kama Drake.
Hizo vitu zinafanyika. Huyu dem anaelewa. Cheki, sisi tunakusanya ya kwetu. Sisi tuko biashara sisi. Sisi tunajenga kwetu.
Unajua wanawake wana wivu sana. Haijawahi kufika point akakwambia Bien bana hizi zitanishinda hizi.
Azi, hajafika hapo. Na pia mi honestly siko tu hiyo idhaa. Mind yangu sahi iko kwa another place, man. Unajua, as in I need to build wealth. So sahi ndo nikuwe mdosi, inabidi ni focus. Na focus yangu iko tu kwa women. Sijai kuwa pia tu huo msee pia. Sijai kuwa huo msee.
Okay.
Mnanijua yani sijai kuwa huo mtu.
Mkeo kuwa meneja wako ndo imechelewesha nyinyi kupata watoto?
Hapana. Tutapata watoto mazee, mtuombee. Nimesema mtuombee. Watakuja.
Labda pengine ubize wa kuongozana kila sehemu, club, wapi wapi ndo inafanya.
Hapana, ubize upo. Watu cheki. Tuombeeni, mtuweke kwa maombi yenu.
Ukisema tuombeeni ni kama sasa hatuna uwezo wa kufanya hivyo, tuombee.
Watakuja. Si hapana, sisema hapana, tuombeeni baraka. Watoto si baraka. Anyi tuombeni baraka basi.
Watakuja tu.
Watakuja wakati wao, wakati Mungu amepanga, si nyinyi mnapanga. Mungu akileta mtoto, analeta sani yake.
Analeta sahani yake. Mlete nitamle.
Ndio huyo sasa atamleta.
Okay. Bien baraza, nikikuta baraza iko sawa.
Naam.
Baraza wanakusifia sana kwa hekima zako ulizonazo.
Hekima.
Ujui maana ya hekima?
Najua maana ya hekima, lakini hekima zangu
Hauna hekima.
za Abunuwasi. Hekaya.
Nilipenda interview yako baada ya show ya Trace. Ulivyozungumza namna ambavyo mnamcriticize Marioo sio sawa. Yaani sio sawa, na nakumbuka ilikuwa interview ya Kenya, walikuwa na kupraise kwamba wewe ndo umewaokoa Tanzania and all that, lakini ukakataa kabisa hiyo. Ile kwako kwanza ilikuwa inakukata kiasi gani kuambiwa wewe ndo ulifanya vizuri kuliko?
Mi naonanga tu hizo ni maswali kama hayo ya nani alimfunika nani nini nini, za watu na akili ndogo. Watu ambao wamemea kiakili wataangalia kazi ambayo Marioo anafanya na wajue Marioo first of all is an outstanding musician. Na mimi sitakubali pale popote nimekaa mtu aanze kuongea takataka. Hapana, sijalelewa hivyo. Kwa hivyo yani ikifika muziki wa East Africa mtu hataongea takataka kama nimekaa hapo. Na sishabiki mtu yoyote ambaye anamweka msanii wa East Africa chini, especially our best. Wasanii wetu ambao sisi yani tunawapenda, yani hawa ndio wasanii sisi tumeweka juu, tunawasikiliza. Marioo ni our best. Unajua Alikiba is our best. Those are our best artists. Mtu asijaribu kuwaguza, kuwaweka chini. Tunawahitaji. Hao wanaturepresent kwa matuzo kubwa duniani. Angalia Marioo kijana mdogo hivyo, mazee, yale mambo wamefanya ni Nairobi is the biggest song in East Africa, period. It's Marioo's song.
Sawa, sawa.
It's not my song. Marioo alinipigia akaniambia, Bien, mimi na song, shika track. Kama angekuwa ameniongoza tayari ameshaanza, yani ameshaweka verse noma hapo, mimi singeweka verse kali. So mtu asiguze Marioo tafadhali, hapo tutakosana.
Mlizungumza baada ya ile show?
Tunazungumza kila saa. Si Marioo ni ndugu yangu mimi na Marioo.
Yani mlizungumza kilichotokea, sio vitu vingine.
Hapana, Marioo anajua kenye anafaa kufanya, achaneni na yeye. Ni journey yake, ni safari, ni safari. Tunatoka mbali, tunaenda mbali. Ukitaka kujua kijana ni mnoma, angalia nyimbo yake mpya.
Kete.
Angalia hiyo song, angalia hiyo video. Marioo ni Marioo wewe. Marioo ni Marioo.
Yeah. Wewe umekaa kwenye ndoa muda mrefu sana. Marioo na yeye anaelekea huko. Kuna tetesi kwamba mwezi wa 11 ndo atamuoa mama mtoto wake.
Hiyo ni poa sana. Na Marioo atakaa kwenye ndoa. Yani mambo ya ujana ya kurukaruka kila mahali alishamtoka kitambo. Ukimwangalia Marioo ni mtu ambaye ana focus sana. Mimi sijai kaa na Marioo mahali nikaona ati kuna madem sijui nini, hapana. Marioo ni mtu ambaye amefocus kwa family, amefocus on zile vitu zina matter in life, na amefocus on hizo vitu mapema. Ako 26 na ashafanya yani anaishi kiutu uzima. Atakaa sana Marioo. Atanoga kwa muda mrefu sana.
Kama brother yake ambaye umetangulia, unaweza kumwambia nini kwenye hili?
Hakuna kitu naweza mwambia. Anajijua ule. Marioo anajijua. Hiyo tu msicheze na huyo jamaa. Na nikaa na Marioo zile nyimbo ambazo ananichezea mahit.
Wakati ambapo alikuwa tayari ako na album nzima, alikuwa na hits zingine karibu album nzima hajatoa bado. Yaani ako na akiba ya nyimbo ambazo akiachilia sasa hivi sisi zote anatuzika. Ni mbaya.
Oh yeah. Okay.
Nimemwamini sana Marioo, man.
Ndo tunaona namna ambavyo unamzungumzia.
Sana.
Yeah, una ngoma na Harmonize na Alikiba, as you say.
Sana. Niko na ngoma na Harmonize na ngoma na Kiba. All in the pipeline.
Oh yeah. Kitu gani kikubwa ambacho unatamani mashabiki zako wa Tanzania wakijua kutoka kwako?
Wakijua tu nafanya hizi vitu zote na roho safi, na mimi sina siasa na mtu, na mimi nafanya mziki, napenda mziki na nawapenda. Na ningependa mkiangalia mziki wangu muangalie na upendo tu. Muondoe any siasa from hiyo mziki na muangalie na upendo.
Kitu gani ambacho unahisi kama Bongo tukifanya kwenye upande wa muziki utazidi kwenda mbele zaidi?
Hakuna.
Tuendelee hivi hivi tunavyofanya.
Hivi hivyo mnafanya sasa, ni vipi tena mtu anaweza fanya?
Yeah.
Diamond ako kwa jet. Jux ameenda ameoa Nigeria, amefanya the biggest wedding in Africa. Ni nini tena ingine muambiwe? Jux ametoa ngoma, ngoma imeenda na harusi. Unajua harusi ndio hii, nyimbo ndio hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyimbo number 1, harusi number 1.
Get design.
Mnataka nini? Mnatesa. Ni sisi tuwaige.
Ah, okay. So Kenyans wanafaa waige Tanzania.
Definitely, man. Unajua mi kama harusi ya Jux ni the opposite of chenye harusi yangu ilikuwa. Unaona?
Really?
Mi nilifanya harusi ya watu 50.
50 tu?
50.
Ni kwa sababu hupendi watu wengi au?
Nilifanya harusi ya watu 50. Walikuja lunch. Nilifanya harusi kama Ijumaa na nilialika watu kama Jumatano. Ni kama hivi nawaalika lunch Ijumaa. Ni aje po unaweza kuja lunch Ijumaa? Sawa.
Hawajui kama ni harusi.
Hawajui ni harusi. Wakaja wakaambiwa acha simu pale, wakaingia hapo tukala lunch nzuri, 5 course meal, kinywaji. Na watu wakaenda zao. Nikamwambia mtu kama mtu ana zawadi anataka kunipa, naipeana kwa charity. So nikaweka hapo children's home fulani. Watu wakapeana any gifts walikuwa wanataka kupatia mimi na wife yangu, wapeane kwa children's home. Na hiyo children's home ikasaidika.
So ukaenda kwa watoto yatima?
Hao ndio walipewa zawadi zangu, ndio.
Ah, okay.
Sitaki mtu aanze kununulia vijiko hapo, mimi sitaki vijiko.
Unataka hata hela?
Hata hela, yani mimi sikuwa nataka hizo vitu. So hela walinipea, lakini hela zote ambazo nilipata kwa harusi yangu zilienda kwa charity.
Okay, that's nice, man.
Yeah.
That's nice of you.
Ni style yangu, kila mtu ana style yake.
Naiona kabisa. Na itatushinda wengi.
Alafu exactly, pia si ya kila mtu, unajua, lakini kama unapenda harusi kubwa kama Jux, fanya harusi kubwa.
Yeah. YOLO. You only live once.
Watu waone mapenzi yana exist. Tutajuaje mapenzi ina exist kwa hii dunia kama tuoni Jux mwenye anapenda?
Hivi unamuona kaka yetu atavyoenda kupenetrate. Unajua mama mkwe wa Jux, mwanaume aliyemuoa sasa hivi sio baba wa mke wa Jux, mwanaume aliyemuoa yule Paulo Okoye ni promoter mkubwa sana Nigeria. So inaweza ikawa kama ngekewa kwa.
Mi bibi yangu ni manager wangu na ni Nigeria. Kwa hivyo mi najua kitu ambacho wasichana wa Nigeria wanaweza kukufanyia kwa maisha yako, kukugrow. So wazungu wanasema marry well or marry often. Kumaanisha kwamba usipooa vizuri utaoa sana. Na Jux ameoa vizuri, kwa hivyo hataoa sana.
Anaweza kawa mkubwa.
Hapo alipooa ataishi na Odem vizuri. Odem atagrow Jux, atagrow empire ya Jux. Pale African Boy sasa zitauzwa Nigeria. Unaona?
Exactly my point.
Kwa hivyo ukioa pia oa vizuri ndio usioe sana, usinde umeoa kila saa. Hapo hujaupo kupata kenye unataka, ukaenda pengine hapo kupata kenye unataka, hapana.
Kama wewe ulivyofanya huko.
Marry well or marry often. Yeah.
Okay. Chochote cha kuambia? Safari iko mtaani sasa hivi.
Hey, Safari out now, my new single. Asanteni sana Tanzania for supporting me and loving me so much. I love you guys too. Na niko na tour inakuja, lakini on Friday get your tickets. Darasa is going to be at Warehouse. We are coming to support our boy. We are coming to grow our boy. Itakuwa amazing. Asante sana Darasa. Na asante sana Rick Media for having me.
Oh yeah.
God bless.
Thank you so much, man.